Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wengi wanatamani kufahamu, wengi wanatamani kujua, je, nini ambacho klabu ya Simba inafikiria? Nini ambacho Simba kwa sasa wanakitazama baada ya kumtimua kocha mkuu Pablo Franco? Je, ni kocha gani haswa ambaye atatua ndani ya klabu hiyo na atatengeneza kikosi ambacho kitakuwa na mvuto, kikosi ambacho kitacheza kwenye ubora wa hali ya juu? Sasa mpaka wakati huu klabu ya Simba imeripotiwa kuwa kwenye mazungumzo ya kumsajili mkufunzi Mohamed Adil Erradi, raia wa nchi ya Morocco, kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin aliyefungishwa virago kunako klabu hiyo. Erradi ambaye ni kocha wa APR FC ya nchini Rwanda ameiongoza pia klabu hiyo kushinda michezo 50 bila kufungwa mpaka mwezi Februari mwaka huu. Yani APR walicheza michezo 50 bila kufungwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Sasa hapa nimemtazama zaidi kocha huyu na kuchukua CV yake ili mradi tu wadau wa soka waweze kumtambua. Je, ni kocha ambaye atakwenda kuipa mafanikio moja kwa moja? Kwani taarifa tayari Simba imeanza mazungumzo na kocha huyu kutokana na takwimu zake, lakini pia kutokana na uzoefu alionao ndani ya bara la Afrika. Kwa sasa Simba wanataka kumchukua kocha ambaye ni mzoefu ndani ya Afrika, si kama ambavyo ilivyokuwa kwa kocha Pablo Franco. Kocha huyu Erradi anapenda zaidi kutumia mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao alikuwa anapenda pia kuutumia Patrick Aussems. Na kumbuka kwamba ni mfumo ambao unawapa nafasi washambuliaji kuweza kufunga wanavyotaka. Sasa moja kwa moja, hebu twende tumtambue kocha huyu. Je, ana uzoefu wa aina gani kwenye soka la Afrika? Lakini pia je, ana mafanikio kwenye upande wa kufundisha soka akiwa kama kocha? Hicho ndicho kitu pekee cha kujiuliza, kwamba akitua ndani ya Simba, wana Simba watakwenda kupata furaha, wana Simba watakwenda kukipata kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Erradi ni kocha ambaye amezunguka ndani ya bara la Afrika, amezunguka sehemu mbalimbali, lakini pia ni kocha ambaye ana historia kubwa. Ameanza kazi ya ukocha tangu mwaka 2006 hadi mwaka 2011 akiwa kunako klabu ya Racing Club de Schaerbeek. Lakini huko kote alikuwa anasimamia vijana chini ya umri wa miaka 13 hadi umri wa miaka 21. Baadaye mwaka 2011 mpaka mwaka 2013 akajiunga na klabu ya FC Brussels, ambayo pia alionyesha ubora wake mkubwa. Lakini baadaye mwaka 2012 alichaguliwa pia kama mshauri wa michezo ndani ya nchi ya Morocco kutokana na uhodari wake kwenye upande wa soka. Lakini pia mwaka 2014 alichukuliwa kama kocha wa vijana wa Royal White Star huko nchini Morocco, ambapo ana ufahamu mkubwa wa kuwasimamia vijana ambao wana umri mdogo na kuwaweka sehemu ambayo inakuwa yenye mafanikio. Lakini baadaye mwaka 2016 klabu kutoka nchini Ghana Bechem United ikaweza kumteua kuwa kocha mkuu, lakini hakudumu hapo. Baadaye mwaka 2017 klabu kubwa, klabu ambayo ina historia ndani ya nchi ya Morocco, Raja Casablanca, wakaweza kumchukua kama kocha msaidizi.
Lakini baadaye mwaka 2018 klabu ya Ittihad Tanger ya hapo hapo Morocco ikaweza kumchagua kuwa mkurugenzi wa ufundi, ambapo alidumu mpaka mwaka 2019 ambapo klabu ya APR ya nchini Rwanda ndipo ikamteua kuwa kocha mkuu tangu mwaka 2019 hadi sasa. Ya maana kwamba amekaa misimu mitatu ndani ya APR akiwa ameweza kuifanikisha pia kuchukua ubingwa wa nchi hiyo ya Rwanda. Ya maana kwamba ni kocha ambaye ana historia nzuri, lakini ni kocha ambaye amekuwa anahudumu zaidi vijana, yani anawatazama zaidi vijana kuliko watu ambao ni wazima zaidi. Na hiyo ni CV ya kocha huyu. Kwa upande wako pia unadhani kwa namna hii na CV yake namna ilivyo atawafaa wana Simba au mambo yanaweza yakawa yale yale ya Pablo Franco? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za.